Mheshimiwa Frank Mwakajoka atafuatiwa na Mheshimiwa Aisha Rose Matembe na Mheshimiwa Hassan Elias Masala atafuata.
Kunipa fursa na mimi kuchangia taarifa ya CAG. Mheshimiwa Spika, mimi nina mambo kama manne ambayo nitazungumza siku ya leo. Na jambo la kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, niwapongeze sana na kuwashukuru sana wananchi wangu wa mji wa Tunduma kwa jinsi ambavyo wanaendelea kuniunga mkono nikiwa natekeleza majukumu ya kuwawakilisha katika Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, mimi naanza kwanza na MSD, Bohari ya Dawa ya Taifa. Mheshimiwa Spika, nakumbuka juzi hapa wakati Waziri wa Fedha anawasilisha taarifa yake ya Wizara ya Fedha, lakini pia wakati tunasoma taarifa ya Wizara ya Afya kulikuwa na deni ambalo MSD walikuwa wametoa huduma kwenye taasisi mbalimbali za serikali, deni karibuni bilioni 147. Hizi fedha zilikuwa zimekopwa na bado hazijalipwa mpaka sasa. Lakini katika taarifa ya CAG ambayo tunaipitia sasa hivi, Mheshimiwa Spika, kuna deni ambalo ni la muda mfupi karibuni bilioni 27.7 ambalo pia halijalipwa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, na CAG ametahadharisha sana kuhusiana na mikopo hii ambayo serikali imekuwa inatumia huduma za dawa lakini hailipi. Inasema kwamba huduma kama zinatolewa alafu bado inaonekana serikali haitaki kutoa fedha, inawezekana shirika hili linaweza likafa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hali sio nzuri sana kwenye shirika hili la MSD. Na kinachoonekana Mheshimiwa Spika, ukijaribu kuangalia taarifa ya MSD mpaka sasa hivi walikuwa wanahitaji kupata dawa zenye thamani ya shilingi bilioni 101 ili kuhakikisha kwamba wanatoa huduma bora katika nchi yetu. Lakini wamekosa hizi fedha kwa sababu tayari serikali bado inadaiwa fedha hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunataka waziri wa fedha tuambie, na haya madeni ukienda kusoma ni madeni ambayo yameshahakikiwa tayari. Waziri wa fedha tuambie ni kwa nini mpaka sasa serikali haitaki kulipa fedha hizi ili mashirika haya ambayo yanaanzishwa na serikali yaweze kufanya vizuri na kama ambavyo tulikuwa tumeanzisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kuna shida kubwa sana kwa serikali kuto kulipa madeni katika mashirika mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa najaribu kupitia mifuko ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Spika, nimeangalia kwenye taarifa ya CAG ya mwaka 2018. Serikali ilikuwa inadaiwa karibuni trilioni 2 na bilioni 900 karibuni na 75. Lakini kati ya fedha hizo Mheshimiwa Spika, tulitegemea kwamba katika mwaka unaofuata tungeona mabadiliko na tungeona serikali imeshalipa. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Spika, kwa mwaka huu taarifa ambazo CAG ametuletea, serikali inadaiwa imeongezeka deni na inadaiwa sasa hivi shilingi trilioni 2 na bilioni 417 na senti na pointi 79. Kwa hiyo ni fedha ambayo tayari imeshaongezeka Mheshimiwa Spika. Wakati tunaanzisha tunaunganisha mifuko hii, nia na madhumuni tulisema kwamba tunapunguza kwanza matumizi ya fedha kwa ajili ya uendeshaji, lakini pia tukasema kwamba tunataka kuongeza ufanisi katika mifuko hii. Lakini Mheshimiwa Spika, kinachoonekana sasa hivi hali imekuwa mbaya zaidi, hakuna kinachoendelea kabisa. Serikali inazidi kukopa fedha na CAG ameshauri hapa, amesema kama serikali itashindwa kulipa fedha hizi, tafsiri yake ni kwamba hii mifuko inaweza ikashindwa kutoa huduma, na huduma ambayo inaweza kushindwa ni pamoja na kushindwa kulipa fedha hizi kwa wastaafu ambao wamewekeza fedha zao. Sasa hii ni hatari sana kwa wafanyakazi Mheshimiwa Spika. Wafanyakazi wamelitumikia taifa kwa muda mrefu, anastaafu akiwa anajua kabisa kwamba tayari atalipwa fedha hizo, lakini cha kushangaza serikali imekopa hizo fedha. Hasa waziri wa fedha anatakiwa kutuambia leo kwamba ni lini fedha hizi zitalipwa ili mifuko hii iweze kufanya vizuri kama ambavyo tulikusudia. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tunajua kabisa mifuko hii ilikuwa inafanya uwekezaji. Leo ukijaribu kuangalia fedha za uwekezaji kwa mwaka huu ndani ya miezi 11 baada ya kuanzishwa mifuko, baada ya kuunganisha mifuko hii, imeonekana kwamba kuna hasara sasa hivi kuna upungufu wa fedha ambazo zimekusanywa kwa asilimia 55. Mwaka 2018 19 Walikuwa wamekusanya bilioni karibuni 975, lakini kwa mwaka huu wamekusanya karibuni bilioni 400 na kidogo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia taarifa hizi Mheshimiwa Spika, unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo serikali imeamua kuasili moja kwa moja mifuko hii ya hifadhi ya jamii. Na hii inapelekea wasiwasi mkubwa sana kwa CAG kwamba kuna uwezekano mkubwa huko mbele tunakoelekea wakashindwa kuendesha mifuko hii, lakini pia wakashindwa kuwalipa wastaafu wetu ambao tayari wamewekeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni vizuri serikali wakati wanakuja ku wind up watuambie ni namna gani wanaweza wakalipa fedha hizi haraka iwezekanavyo ili mifuko sasa iweze kuendelea kufanya kazi zao vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, liko jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kulizungumza hapa ni kuhusiana na UDA pamoja na UDART. Mheshimiwa Spika, ninakumbuka kabisa kwamba mwaka 2013 shirika la UDA liliingia mkataba na Simon Group Limited. Lakini baada ya kuingia mkataba ule, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hisa ambazo zilikuwepo karibuni hisa milioni 3,600,000 na kidogo. Na katika makubaliano ambayo yalikuwepo, Mheshimiwa Spika, ni kwamba walikubaliana kwamba hisa zile wanaiuzia kampuni ya Simon Group kwa shilingi 1,675. Lakini kilichotokea Mheshimiwa Spika, hisa zile baada ya kufanya mahesabu zilikuwa na thamani ya bilioni 5 karibuni 0.7. Lakini kilichotokea Mheshimiwa Spika, Simon Group hakuweza kulipa zile hisa kama ambavyo ilikuwa imekubalika, na badala yake alipewa mamlaka ya kukopa fedha benki kwa kutumia hisa za UDA ambayo ni mali ya serikali. Baada ya kukopa zile hisa, Mheshimiwa Spika, baada ya kukopa zile fedha walikwenda kukopa fedha kwenye benki ya NMB, mikopo ambayo ilikuwa mikopo ambayo walikopa Mheshimiwa Spika, walikopa mikopo miwili, lakini walishindwa kurejesha ile mikopo na mpaka sasa hivi mikopo ile imeanza kulipwa kwa kipindi hiki. Kitendo hicho Mheshimiwa Spika, tunashangaa sana kwamba mpaka sasa hivi serikali ina hisa asilimia 85, alafu kampuni ya Simon Group ina asilimia 15. Hasa tunashangaa wamedanganya katika kununua hisa, lakini bado pia hisa zao zinazidi kupanda siku hadi siku, na serikali imeshindwa kuchukua hatua wakati kunaonyesha kulikuwa na udanganyifu mkubwa katika kuhakikisha kwamba wananunua shirika hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sisi tunataka kujua kwamba serikali inachukua hatua gani mpaka sasa kuhakikisha kwamba kama alivyoshauri CAG kwamba kwanza hisa ambazo ziko kwa Simon Group ziweze kunyang'anywa na kuwekwa ziwe hisa za serikali na iwe 100% kuwa na hisa za serikali. Serikali ina kigugumizi gani kuchukua hatua? Kwa sababu huu ushauri sio CAG huyu tu amefanya ushauri huu, ni CAG wote waliokuja kufanya ukaguzi kwenye yale mashirika wamejaribu kutoa ushauri, lakini serikali inagoma. Na Mheshimiwa Spika, unakumbuka mwaka uliopita kulikuwa na mgogoro pia wa meya wetu wa jiji la Dar es Salaam. Ilitokea kwa sababu ya mgogoro wa mkataba huu, lakini meya wetu ameondolewa. Lakini tunashangaa watu ambao wamefisadi fedha za umma wamekaa wanaendelea kuvinjari na hakuna kitu chochote kinachochukuliwa. Mheshimiwa Spika, tunataka waziri wa fedha wakati anakuja kuzungumza atuambie ni namna gani mkataba huu utakwenda kuvunjwa kuhakikisha kwamba na wale watu ambao wametumia udanganyifu wanachukuliwa hatua. Lakini Mheshimiwa Spika, haya yote yalikuwa yanafanyika wakati mji wa Dar es Salaam unaongozwa na serikali ya CCM. Lakini sasa hivi tuliokuja kupata adhabu ya kazi hii mbovu iliyofanyika imekuja kupata serikali nani, uongozi wa Chadema. Tunaomba Mheshimiwa Spika, wakati Mheshimiwa Waziri pamoja na serikali wanategemea kwenda kulifanyia kazi jambo hili, wahakikishe kwamba wanafanyia kazi pia maamuzi yaliyofanyika ya kihuni ya kumuondoa meya wetu wa Dar es Salaam ili meya aweze kurudi, kwa sababu hatuoni sababu za msingi za kumuondoa meya wetu wakati tayari waliofanya uhalifu mwaka 2013 na mwaka 2012 ni meya wa chama cha CCM. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaomba sana jambo hili liweze kueleweka hivyo.
Kwani Frenki meya kaondolewa hapa? Si ameondolewa na madiwani huko. Sasa ukituambia sisi sina tupa tabu tu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli wameondolewa na madiwani, lakini madiwani wao ambao wamekwenda kumuondoa meya wetu, sababu ambazo zilikuwa zinatajwa ni hizi hizi ambazo hakuwepo kabisa, na waliokuwepo wamekaa tu mpaka sasa hivi wanaendelea kuvinjari kama anavyosema Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo wamemuondoa kwa kitu ambacho hakikustahili kabisa, wamemuonea kabisa. Hasa namna hii hatuwezi kujenga. Mtu anayekataa fedha zisitumike ambazo ni fedha haramu, Watu wanasema zitumike, alafu anapata adhabu mtu ambaye anajaribu kuisaidia serikali. Hiki ndicho ambacho tunakizungumza Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, katika kampuni hii pia, katika kampuni hii ya Simon Group pamoja na mkataba wa DART kulikuwa na magari ambayo yalikuwa yananunuliwa, yalikuwa yamekubalika kwamba yanunuliwe magari 140, lakini mpaka juzi CAG anakwenda kufanya ukaguzi yalikuwa yamenunuliwa magari 138. Kwa hiyo magari mawili yalikuwa yapo. Lakini pamoja na hayo magari mawili ambayo yalikuwa yapo, wakati wananunua kwenye hayo, kati ya hayo magari 85 kwenye kampuni ambayo ilinunua hayo magari walikubaliana kwamba mwenye kampuni hiyo aliyowauzia magari atafanya matengenezo ya magari hayo ndani ya miezi 36 bure na atatoa spare bure, na wakasema kwamba hizo spare watazipeleka kwenye makampuni. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka tuna spare hizo zilikuwa na thamani ya dola 267,000, lakini mpaka CAG anakwenda kufanya ukaguzi, mpaka CAG anakwenda kufanya ukaguzi tayari walikuwa wamekabidhi spare za dola 99,000 tu.
Asante sana Mheshimiwa Frank Mwakajoka.
Kwa hiyo bado kuna spare za dola 167,000 bado zinadaiwa. Kwa hiyo kuna ufisadi wa kutosha katika mikataba ambayo inaingiwa na serikali hii.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika.